Pambana uwezavyo. Mkoani wao wanajua wewe uko Dar es Salaam, haijalishi unafanya kazi gani, haijalishi unafanya biashara gani, hata kama unabeba mizigo unafanya nini, wao wanajua ni unaingiza, una gain mara kwa mara. Kwa hiyo wamengojea sikukuu hii watumie zawadi, watumie nguo mpya, ndio wanachokijua wao kuhusu unafanya nini na nini, sio kazi yao. Hata kama unabeba maboksi, unauza maji, unauza mifuko, unapiga debe, unauza nini hizi, wao hawajui. Wao wanachokijua ili mradi uko Dar tu. Wao wanajua mambo ni mazuri, wao na maisha mazuri, hawawazi. Lakini wangejua uhalisia kwamba kuna watu wako Dar wanatumia mlo mmoja tu kwa siku, yani yeye anakunywa chai tu ndio imetoka mpaka kesho tena, ila haamini, sababu anajua kwa yoyote ambaye amekuja mjini, kama umetoka mkoani ulikuwa unakula, unakuja kujitesa huko, wao hilo hawalijui. Kwa hiyo lawama zitakuwa kedekede kwako. Ehe, endelea kupambana bila kuchoka, maana kule kijijini matumaini makubwa yapo kwako. Wao wanajua mambo mazuri unayapata huko ulipo. Kuhusu sijui shida na nini, sio vitu vyao, yaani sio vitu vyao, hawalijui, hawajui hayo kama unapitia adha kwamba kuna kushindia chai tu asubuhi mpaka kesho. Hiyo wao haielewi. Wanajua wewe unapata ili mradi tuko mjini. Kitendo cha kukaa mjini mwezi mwaka, wanajua una kipato cha kutosha na wanatamani waje. Kila kikwambia tutumie nauli tuje, usipowatumia wanajua ni una roho mbaya tu, unawabania, hutaki wenzako wafanikiwe. Lakini uhalisia tuna struggle sana pabila wao wa mji wa kijijini kujua kwamba huku kuna kustruggle, ila sio vitu vyao. Kanayo hiyo mtu.